Sara. Ni aje? Ulikuwa umeniambia mamako amekufa, ametuacha. Ulikuwa umeniambia mamako ni mgonjwa, si ndio?
Gani umeanzisha Sara bana?
Huyu nani huyu? Eh? Bro, wewe ni nani?
Huyu ni nani?
Na wewe venye unakaa mzee tu wa nduthi.
Siakwambia mimi ni nani? Kwani acha hizo. Kwani
Sara, unaniacha na kuja kuchukua mzee wa nduthi huyo mzee.
Ah, tulia, tulia, nitakuexplainia.
Cheki.
tulia yo, rada ni gani?
Cheki bro. Huyu ni mtu wangu nimeinvest, ni mzee wa nduthi.
Mtu mgani? Mtu wako na naifanya aje?
Nimekwambia ni
Sawa, mdemu anatambua tambui huyu. Ngori iko wapi? Kuna ngori hapo?
unajua ni karao.
Unaona kuna ngori? Hataki makarao.
Unajua ni karao.
Si ni makarao wa ground mzee. Si ni makarao wa ground.
Sasa wewe ulikuwa umeniachia nani hiyo miaka 2?
Eh?
Ulikuwa umeniachia nani?
Bro, utachinjwa.
Nilikurusha manzi yo. Mtu ka oh umeingia huko alishababu unadai manzi abaki na nani?
Utachinjwa. Unajua nakwambia unafanya tizi mimi na
Unaacha manzi abaki na nani? Abaki na nyumba nini?
mpaka nyumba.
Lazima tungekurea brother.
Wewe nakwambia utapotea.
Unajua aje?
Wewe Boronja, nakwambia ongea venye unaongea saa hizi.
Sasa hii mimi hata mimi nimetosheka na yeye my guy.
Ongea venye unaongea saa hizi.
Cheki, mimi nimetosheka na yeye.
Nimekwambia ni karao.
Mimi hata simda.
Job da ukubwa kuniliko.
Nini?
Hiyo kazi.
Si mission ilikuwa nimetumwa mission sasa nikose kwenda kazi juu yako. Utakula mapenzi? Eh? Utakula mapenzi wewe?
Unavyojua kudekeza, najua mwenzangu ashanoveo.
Utakula mapenzi? Ulikuwa unataka tukule mapenzi wewe?
Nayamisi mapenzi yako, nayamisi mama, nayamisi upole wako. Oi, wo, wo. Nayamisi mapenzi yako, nayamisi mama, nayamisi upole wako. Najua kwa maisha magumu, ila mwenzangu ashajaliwa. Anavyobadilisha mandinga, mwenzako kabaiki sina, ila namwachia Muumba. Ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa. Ni sawa umeondoka, ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa. Oh, ni sawa.
Sasa nakwambia bro, kijana wangu wa DC alinitumia location.
Ni hii side.
Akaniambia ni hii side huku. Eh, sasa wacha tuangalie kama ametulia huku na kamegeuka.
Lazima akuwe hizo side.
Na mimi niko sure nikikapata na mtu mzee. Nikikapata na mtu
Unaweza fanya wrong. But kuna kitu naweza kuambia.
naweza fanya wrong.
Kuna kitu naweza kukuuliza hii swali.
Mimi naweza fanya wrong mzee.
Ukipata huyu demu akikucheat ama ukipata na msee maybe unaweza fanya nini as you now? Juu mimi I don't encourage violence.
Unajua
I don't encourage watu maybe kukosana. I encourage kimoja.
Wewe unaweza pata mzee akiwa na mtu wa kwako na ukose kuwa violent, ukose kukasirika.
Unajua mwanaume real anafanyanga nini?
Yeah.
Mwanaume real huanga ni chukulia anaihandle kiyeye.
Ehe. Ehe. Definition ya mwanaume real ni nini?
Ndio hiyo sasa nakwambia. Be a gentleman.
Hebu niambie. Aje sasa nipate na mwanaume alafu nitulie like nitulie.
Ile yeah, mimi naweza taka sana ikuwe hivyo.
Nitulie like nibonge tu naye nimuulize baza yangu unafanya nini na bibi yangu?
Ni nini inaendelea?
Ayaje sasa nimempata na mtu wa kwangu, nimempata na mtu wa kwangu red 100 mzee nimeinvest kwake.
Tafadhali. Hiyo ndo utu uzima. Hiyo ndo utu uzima.
Bro.
Unajua ni kwa nini?
Bro.
Hujui wanaweza kuwa wanafanya nini? Hujui ni biashara gani wanaweza kuwa wanapiga. So the main thing nasemanga ni kutulia, kujua wanataka nini, wanafanya nini, then you act.
Eh. Ehe. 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 Wanafanya nini kwa klabu? Mzee. Huyu mzee anapaswa kwa ako na kwake. Na bado nimekuambia mamake alikufa. Si nimekuambia mamake alituacha. Anafanya nini kwa na mwanamume kwa klabu sasa hii?
Acha tuangalie.
If case tumpate, unaweza kuwa anakifanya nini sasa na mwanaume sasa hii? Anapaswa kuita kwa mamake wa kuorganize venye shughuli ya matanga itafanyika. Juu yeye mwenyewe aliambia ko akushaku kwa mama yao. So mimi nikimpata na mamake na manje, she's a liar. Na mama inaenda kuwa bad.
Acha tuangalie tuone.
Waje tu tuharibike.
Shanoveo. Nayamisi mapenzi yako, nayamisi mama, nayamisi upole wako. Oi, wo, wo. Nayamisi mapenzi yako, nayamisi mama, nayamisi upole wako. Najua kwa maisha
Ni ajeni.
Sara. Ni aje? Ulikuwa umeniambia mamako amekufa, ametuacha. Ulikuwa umeniambia mamako ni mgonjwa, si ndio? Nituliaje? Ulikuwa umeniambia uko shago.
Acha nitakuexplainia.
Nini unataka kuexplain? Ulikuwa umeniambia uko shago. Bonga, bonga msee. Tafadhali kabla niharibike bonga.
Acha nitakuexplainia please. Acha tu nitakuexplainia.
Huyu ni nani?
Kwani huyu ni nani kwani?
Tulia, nitakwambia pia.
Huyu ni nani huyu?
Kwani huyu ni nani?
Umeniambia uko shago, umeenda matanga ya mamako. Huyu ni nani? Eh?
Acha nitakuexplainia.
Huyu ni nani?
Sara, nimefika kejani nimepata umenisafisha nyumba, umesafisha nyumba, sasa inakuja kupata na mzee.
Huyu ni nani? Huyu ni nani?
Tulia, nitakwambia.
Huyu ni nani?
Sasa tulikuwa tumekuja kujibamba, hizi ni story gani umeanzisha Sara bana?
Huyu nani huyu?
Eh?
Huyu ni nani?
Bro wewe nani? Wewe venye unakaa mzee tu wa nduthi.
Siyakwambia mimi ni nani? Kwani acha hizo. Kwani wewe
Sarona niache na kuja kuchukua mzee wa nduthi huyo mzee.
Ah ah, tulia, tulia, nitakuexplainia.
Cheki.
tulia yo, rada ni
Kiasi.
Cheki bro.
gani?
Bro naweza kupanguza, naweza kupanguza na vibaya vibaya sana na sikudanganyi.
Tulia yo, tulia. Tulia brother, tulia walai.
Hizi ni vitu gani kwanza mnakunywa hizi hapa hivi?
Tulia yo, hizi yako, tulia yo, tulia walai brother.
Hizi vitu naweza mwaga, hizi vitu naweza mwaga hizi. Uko na mtu wako unaniambia nitulie.
Huyu ni nani kwani? Huyu ni nani?
Uko na mtu wako unaniambia nitulie.
Huyu ni nani?
Eh? Uko na mtu wako unaniambia
Eh?
Ni mtu wangu.
nitulie bro.
Na sasa mimi ni nani?
Atuwe nani?
Mimi ni nani sasa kama huyu ni mtu wako?
Wewe nani wewe?
Tulia yo, tulia yo, tulia yo, tulia yo.
Atuwe nani? Wewe unauliza mtu wa kwangu wewe nani kwake?
Cheki, mwambie huyu kijana, ambie kijana wako bwana wako sijui ndo nani.
Wase wa nduthi naweza wavaa vibaya sana nyinyi.
Cheki. Mwambie ni simu moja, mwambie ni simu moja mimi napiga walai.
Wase wa nduthi. Hebu kwanza hebu nyamaza wewe. Simu gani?
Mwambie ni simu moja napiga hivi, eh?
Umeweza kuja na watu watu.
Ama unataka nipige tende yo? Mimi naweza chukua tende moja.
Sara ulidanganya mtu wako mama wako alituacha.
Sasa tuna yeye.
Ulidanganya mama wako alituacha uko ushago.
Wewe bwana, cheki.
What are you doing here? What are you doing here?
Cheki my guy.
Nyamaza.
Cheki my guy, ukiachwa chika.
Nyamaza bro.
Kama ulirushwa, ulirushwa.
Nyamaza bro. Ah, nyamaza bro.
Weka ulirushwa, ulirushwa. Na hakuna kitu walai huwezi nitishia my guy.
Bro, naweza kufanya bad. Nasikudanganyi. Naweza kufanya bad.
Walai huwezi nitishia.
Unabai watu vitu hapa sijui ni pesa ngapi na kuja kubonga bonga hapo shit hapa bro.
Mimi usinitishie yo, usinitishie. Usinitishie. Mimi ni tende moja unazimika yo.
Wewe, uko na mtu wewe, Tenje, mimi nakujanga one man. Mimi nakujanga one man,
Unazimika yo. Hebu Sara yo.
Kiasi tu, kiasi tu bro.
unasikia?
Tulia.
Mimi nakujanga one man wewe.
Huyu ni nani huyu?
Kufanya bad
Tufike hapo.
Huyu ni nani?
vibaya sana watu.
Huyu ni nani?
Una mambo kwangu alafu nakuja kubonga hapa venye unataka wewe.
Mimi naweza huyu ni tende moja huyu.
Vitu gani hizo? Vitu gani unakuja kuongea hapa wewe?
Tunamzima. Tende moja brother.
Wewe, wewe kwanza.
One phone call hivi.
Huyu nani anaongea hapa hivi?
Unazimika huyo. Hebu mueleze mimi ni nani?
Huyu nani anaongea hapa hivi?
Saru ni nani?
Huyu ni nani sasa?
Miaka 2 nimekuacha umekuja kuchukua ka Ben 10.
Huyu ni nani?
Sasa ulikuwa umeniachia nani hiyo miaka 2?
Tulikuwa tumeenda mishoni. Tulikuwa tumeenda mishoni ya kikazi. Na unajua vizuri sana ile kazi mimi hufanya ni kutumwa away, kutumwa away.
Yo, kwa unaenda mishoni, kwa unaenda mishoni.
Nyamazia.
We tomba Alshababu mzee. Si hatutambui hiyo. Sisi ni wanajeshi wa ground.
So unamtegemea kulisha ama nini inaendelea? Wewe ni nani?
Yo, kwani kulishwa ni noma? Kwani kulishwa ni noma?
Si noma, nimekuuliza tu swali.
Si hata utafute wako maji akulishe. Yo, mdemo ananitambua sawa?
Nimekuuliza tu swali.
Mdemo anatambua tambui huyu. Ngori iko wapi? Kuna ngori hapo?
Unajua ni karao?
Unaona kuna ngori? Hataki makarao.
Unajua ni karao?
Si ni makarao wa ground mzee. Si ni makarao wa ground.
Sasa wewe ulikuwa umeniachia nani hiyo miaka 2?
Eh?
Ulikuwa umeniachia nani?
Nimekuwekea kila kitu, nimetumwa kazi unakuja unachukua vijana wa nduthi hawa. Huyu kijana atapotea huyu, namharibia maisha na atapotea. Ah, mimi kazi yangu ni kupoteza na nitapoteza mimi na sikudanganyi.
Wewe hiyo miaka 2 ulikuwa umeniachia nani?
Sikudanganyi. Mimi nakwambia sikudanganyi. Sikuwa nimeenda kazi ama?
Kazi, kazi.
Sikuwa nimeenda kazi. Sasa sikuwa nimeenda kazi wewe.
Sikatai ni kazi, lakini wewe ulikuwa umeniachia nani?
Alafu nini sikuwa nakutumia? Nini sikuwa nakutumia? Shopping nimekufanyia. Kila mwezi nakutumia do. Nimekuwekea biashara. Unataka nikwenda du? Eh?
Swali yangu ni ulikuwa umeniachia nani?
Tukule mapenzi. Tukule mapenzi Sara. Tukule mapenzi.
Mimi nilishindwa kuvumilia basi.
Eh? Tukule mapenzi mzee.
Karao.
Yo, kirusha kubali.
Kiasi. Kiasi kaa tupige story bro, tafadhali.
Kirusha kubali. Story gani? Tunapiga story
Kaa.
Huyu kijana asonge.
gani?
Mimi hakuna
Tunapiga story gani?
Sawa.
tunabonga naye kuhusu bibi yangu.
Piga story gani?
Tunabonga naye kuhusu bibi yangu.
Tunapiga story gani?
Eh? Mimi ndio kijana nabonga ati mama.
Huyu ni mama, mimi nikuondokea na mama wako wangu tuende. Huyu ni nani sasa?
Ati mama.
Sarau ni nani?
Unajua kule mzee wa nduthi?
Huyu ni nani?
Utashangaa, utapotea mzee. Utapotea mzee. Kama umezoea kufanya hivyo, huku utapotea.
Yo, mimi ni tenje moja unazima.
Mimi nakwambia mambo ya tenje.
Tenje moja. One phone hivi my guy.
Wacha tuone hiyo hiyo, wacha tenje tuone mali yote nje itakufikisha mzee.
Unaingia ingia. Tenje moja yo, unaingia ingia.
Wacha nichukulia mambo.
Bro, umekuwa nani kwa udem?
Yo, huyo amekuwa mama wako wangu sawa.
Mambo kitu gani?
Unasikia kisema ati miaka 2? Huyu ni mama wako wangu. Mimi story za miaka 2 na yeye. Aje niambianga hiyo story. Sasa mimi nashtukia mtu amekaa msini unajibamba, anasema ati ameniweka.
Osho
Kujimama na mama amekuweka. Na kuweka kwa nini mbaya pia?
wewe unaongea nini? Wewe mzee kama kuna mtu wewe. Hiyo nyumba alikuwa anakaa nani alikuwa analipa? Hiyo nyumba alikuwa anakaa.
Mimi sijui, sitaki kujua.
Wewe mzee wa nduthi unaweza lipa, wewe unaweza lipa keja wewe mzee wa nduthi.
Wewe unafikiria mimi kujua my guy. Mimi sitaki kujua nani analipa keta. Bora mimi nakula Bora mimi nakula vipi?
Mtolee jamaa hapa huyu jamaa.
Mbona hujaambia msee una date?
Nilikuwa tu nikuja kumwambia baadaye. Juu sikuwa na otherwise.
Unajua kusema nini? Unajua kusema nini? Demu nimekuwekea kila kitu hadi mboka, nimekuwekea kazi, nimekuwekea mpaka shop boti kubwa. Unakuja kuniambia? Wewe unaongea kuhusu nini kwanza wewe? Unaongea kuhusu nini? Wewe unajua ile struggle mimi upitie ndio nipate ganji wewe. Nimekurembesha nilikupata ulikuwa umechakana. Wewe.
Sasa wewe hiyo miaka 2 ulikuwa umeniacha na nani?
Hebu nyamazia wewe.
Job da ukubwa hakuniliko.
Nini?
Hiyo kazi.
Si mission ilikuwa nimetumwa mission sasa nikose kwenda kazi juu yako. Utakula mapenzi? Eh? Utakula mapenzi wewe? Utakula mapenzi? Tulikuwa wewe unataka tukule mapenzi wewe? Usiniongeleshe. Usinijibu. Eh?
Mimi niliamua kufanya hivyo juu uliniacha. Saa miaka 2 yoyote.
Na hii kazi ikakuja tukaanza ku apply, wewe mwenyewe usiniambie ni apply kazi. Hiyo mission ya kwenda nje ukaniambia kuna maganji. Alafu
Mimi nilishindwa kuvumilia miaka yote.
Okay.
unavumilia wewe kwa kitu koro peke yake.
Amekuwa na everything na alikuachia keja na akuachia kila kitu. Zilienda wapi? Amerudi akapata hakuna kitu ili happen.
Demu ni fake. Huyu demu hata hapa siku anaongea. Hii mission venye ilikuja Bazenga.
Tulikaa chini na yeye kama familia, nikamwambia aje kuna mission nimeko na wase utoboke, wakienda utobokewa. Na yeye mwenyewe akanipusha, akaniambia tu apply. Mimi nikamwambia mimi sitaki kutembea. Mimi niko tu fit huku kana tukae tu huku. Kumbe alikuwa na mission zake. Eh? Kumbe yuko nipusha, alikuwa ananipush, kuna kijana wa nduthi alikuwa anambebanga, kumbe alikuwa na mission zake, alikuwa amepanga msee.
Unaweza nielezea kulienda aje?
Mi niliona, mi nilikaa nikamvumilia, nikaona hiyo miaka 2 ni mingi sana.
Acha kudanganya. Acha kudanganya. Hata simu zangu ulikuwa umefika huko unashika. Wewe unaongea nini? Unaenda kupiga simu unaniweka busy. Kumbe ni kijana alikuwa anakubeba hadi usiku wa kitanda yangu. Kitanda yangu yenye mimi nimenunua. Eh? Kwanza nimefika nimepata umehamisha kila kitu, vitu zangu ziko wapi?
Kwani hizo vitu unashinda kusema ni za pesa ngapi nikurudishie?
Vitu nimekubaya vitu za nini 600,000 kwa nyumba. Uko na TV kubwa.
Niambie pesa ngapi nikurudishie basi.
Uko na fridge kubwa. Wewe unaongea nini? Vitu zangu naweza rudisha.
Saa fringe ni nini?
Nimekulipia hadi school fees. Shule mimi nimelipa nayo kwa second year, nimekulipia school fees, unaongea? Wewe unaongea nini wewe? Ile pesa yangu nimekula kwa shule naweza lipa. Sasa unaweza lipa yote?
Niambie nitakulipa, nitakulipa, niko na do.
Wewe umekula ngapi? Wewe umekula ngapi wewe?
Niko na do.
Wewe umekula ngapi wewe? Wewe unaweza kupiganisha chini wewe. Unaweza kupiga chini upotee sana.
Wewe niambie vitu zako ni za pesa ngapi nikurudishie basi.
Vitu zangu kwanza ulipeleka wapi kwanza? Mimi nataka kujua mahali ulipeleka. Wewe ulipeleka wapi? Chakula yangu yenye nimekula wewe unaweza rudisha.
Kadi za bank? Ama ndo hizi unajimama maybe, ama wewe uko nayo yako. Unajua naweza kuwa nakujaji pia na uko na yako ya mfuko. You never know. What has been happening? Huyu mzee mdogo hapa hivi ni nani?
Wewe hata wewe ni kama unamsupport wewe.
Kidogo tu bro tafadhali.
Wewe ni kama unamsupport wewe.
Kidogo tu, kidogo tu, please. Kidogo tu. Kidogo tu atuambie kitu iko hapa hivi. What has been happening?
Mimi venye alikuja akaniacha huko, mi nilishindwa kuvumiliza miaka yote. Mi niliona ni mingi kwangu, nikaamua nihame na nianze maisha yangu na nikatafuta msee mwingine.
Utafuta msee mwingine mtu wa nduthi. Sarona niona unianye na msee wa nduthi. Msee wa nduthi.
Umeniachia nani? Ulikuwa umeniachia nani?
Nimekuachia nyumba na unacheka. Wewe una smile. Wewe una smile. Wewe una smile kuhusu nini wewe? Wewe una smile. Mimi mwenyewe naumia, nimekupata na kijana wa nduthi na uko hapo una smile. Wewe una smile kuhusu nini wewe by the way?
Ulikuwa umeniachia nani?
Hata unanuka mdomo kwanza, nyamazie. Nimekuachia nani? So ndio nilipush nikaingia hii kazi. So ndio nilipush nikaenda hii mission wewe.
Bado ulimpusha akaingia kwa job ukara. Na mbona ulimpusha alafu at the end of the day ukamwacha?
Alikuwa na mission zake, nikienda mission pia na back mission. Sina mpata na mwanaume. So nakwambiaje hii kazi ndio ilinipush.
Akienda mission unaenda mission.
Nilienda mission ya serikali ya kusaidia serikali kwa nyumba, mission ya kwake. Hizo ni vitu gani bro? Wewe kama mwanaume unaweza vumilia kitu kama hiyo bro?
Wewe unapiga mission times 2.
Unaweza vumilia kitu kama hiyo?
Mbona unataka kupiga mission mbili at one point?
Juu yeye alikuwa ameniacha, yeye alikuwa ameniacha nifanye hizo mission.
Nimekuacha nini kwa
Okay,
Mbona
nimeenda kazi?
so
ukaniacha?
Nilikuwa nimeenda kazi, nilikuwa nimeenda kazi.
nikuulize nini yako kubwa ni hiyo kukuacha for 2 years. Uliona leo huwezi vumilia.
Mbona niache? Nani ali expect nani anipee attention sasa? Nani?
So, wewe kitu nataka ni attention, attention yake maybe. Ehe, ukipata attention yake maybe unaweza mvumilia tena.
Wewe unaweza pata mzee na mtu na wewe unaweza pata mtu na mtu na mvumilie, umrudie. Wewe unaweza bro? Wewe unaweza? Wewe hata naona ukipotea na yeye. Nyie mjui mna joke na nani? Nyie mjui mna joke na nani? Hamjui. Wewe umeniona tu juzi juzi, si ndio? Wewe unajua wasema
Sasa wewe, hizo ni vitu gani nashinda kushinda ukisema ukiongea huku?
kuna kitu naongea, nimekupata na mwanaume kwanza ni kijana wa nduthi, hauna akili. Nimekupata ukiwa umeparara, ukiwa hapo UN umeparara hapa nimekulea. Ona venye sasa unakaa unakuja kwenye kijana wa nduthi wewe.
Kulipia school fees ya UON.
Eh?
Kwani nilikuwa nimekuforce unilipie? Nilikuwa nimekuforce?
Sasa unasema hivyo. Sasa unasema nilikuwa nimekuforce. Sasa unasema nilikuwa nimekuforce. Eh?
Nani alikuwa amekuforce unilipie? Nani?
Ulifukuzwa ukakaa nyumbani, mamako alikuwa mgonjwa kansa wewe. Ukakaa nyumbani. Ukaanza kulia kwa nyumba yangu ukilia. Day and night unataka nikulipie school fee. Alifanya nikachukua loan msee. Nikachukua loan nikakulipia school fee.
Niambie hiyo loan ilikuwa ya pesa ngapi basi nikulipie sana kupea.
Loan yangu ya kwanza nikachukua 700 nikaekelea school ya nini? That semester. Ya mwisho unajua polisi hatujasoma semester ya mwisho nikamlipia. Second year, third year hadi fourth year. Hadi project hiyo alidanganywa ametumwa Mombasa akafanya project ya shule zile unasikianga project za final.
Yeah.
Wewe.
Sasa mbona unashinda ukimsikiza sana?
Wewe hizo red flag zako ulianza kitambo wewe.
So lazima nimsikize.
Hizo red flag zako ulianza kitambo wewe.
We are here for that.
Wewe. Wewe.
Mimi usini point basi. Nitakurudishia vitu zako zenye unasema nilibeba.
So hiyo kitu yote uko ready kupay everything kutoka kwa school, kutoka school fees hadi hapo hivi sasa hivi.
Juu niko na pesa. Niko nazo.
Pesa zenye nimemwekea biashara yangu bro. Biashara yangu nimemwekea. Biashara ya 500,000, half a million mimi nimemwekea. Unaringa na pesa yangu? Unaringa na pesa yangu wewe?
Sasa wewe hizo pesa unashinda kusema, pesa eti unashinda ukiambia watu kila mahali uliniwekea job ukaniwekea job. Kwani hiyo job ilikuwa ya pesa ngapi? Sasa unashinda kusema.
Ulisahau. Ulisahau nilikupea pesa ngapi?
Wewe sema ilikuwa ya pesa ngapi?
Wewe ulisahau nilikupea pesa ngapi wewe?
Yo, rada gani yo? Saras tuende ama rada ni gani?
Wewe unarudi tena hapo, unarudi hapa kufanya nini? Wewe unarudi hapa kufanya nini tena?
Achana naye bro.
Anarudi hapa kufanya nini?
Tulia yo, wewe tulia.
Anarudi hapa kufanya nini?
Wewe tulia, tulia yo.
Nimemaliza, nimemaliza naye aende. Wewe ende nduthi.
Cheki.
Wewe ende.
Tulia yo.
Hii ni madharau hii.
Tulia yo.
Acha tumsikize.
Hii ni madharau, hii ni madharau.
Acha hizo.
Wewe ni madharau huyu mtu anadharau jamaa.
Cheki my guy. Wewe tulia.
Huyu jamaa anadharau.
Mimi nimekamia nani?
Eh?
Unajua nimekamia nani?
Wewe ni madharau. Wewe utapotea. Wewe utapotea bro.
Unajua nimekamia nani?
Wewe utapotea.
Tenje moja yo.
Wewe utapotea.
Nimekupa tenje moja tu hivi.
Mzee nakwambia utapotea wewe. Nini unaenda wapi na mtu wangu?
Kiasi kiasi.
Nakwambia una
Mimi nitamvaa huyu.
mtu wangu. Na kama uko na yeye pia ose, na pia uko na yeye pia useme.
Ni sawa. Ni sawa. Kiasi. Acha tumsikize walijuania wapi.
Huyu ni mtu wangu huyu. Huyu ni mtu wangu nimeinvest, ni mzee wa nduthi.
Mtu wako mtu mgani? Mtu wako na nakurusha my guy.
Mlijuana aje?
Huyu unacheki huyu mdemu?
Aha.
Huyu mdemu ni ameishingi kuwa mdemu wako wangu. Hata mimi nashtuka huyu jamaa anasema ati ni mama wako wake. Mama wako wake, hebu muulize kama kuna mtoi wake. Ako na mtoi wake kweli?
Hauna mtoi wake?
Mtoi.
Ana.
Uko na mkidi wako? Ako na mkidi wako huyu?
Mnajuana?
Wewe tulia upangwe my guy.
So uko na mtoto na yeye?
Mnajuana si ndio?
Mi time yenye aliniacha hiyo ndo nilichukua basi.
Yaani mwanze mwaka mmoja.
Mwaka
Mtu hawezi mwaka wa pili mtu hawezi vumilia. Kutu mzee hawezi vumilia, kutu mzee. Mimi niko mamishoni natafuta do mtu anapeana. Mimi hapa
Ulirusha manzi kubali, cheki.
utachinjwa.
Cheki, nilikurusha manzi yo.
Bro, utachinjwa hapa.
Mtu ka oh umeingia huko Alshababu unadai manzi abaki na nani?
Utachinjwa. Unajua hata mimi nakwambia nimefanya sijui mimi
Unaacha manzi abaki na nani? Abaki na nyumba nini? Lazima tungekurea brother.
Tabaki na nyumba. Wewe nakwambia utapotea.
Unajua aje?
Wewe Boronja, nakwambia ongea venye unaongea saa hizi.
Sasa hii mimi hata na yeye my guy.
Ongea venye unaongea saa
Bro,
Cheki, mimi
hizi.
nimekuambia ni karao.
nimetosheka na yeye. Mimi hata simdai. Fanya aje?
Nimekwambia ni
Wewe tulia my guy. Usijaribu kunivuruga.
Kwanza mimi sitaki kukuona. Mimi naenda sitaki kukuona. Nakwambia sitaki kukuona. Toka hapa. Toka hapa. Huyu mtu ni wapi huyu?
kidogo tu.
Huyu mtu ni wapi huyu?
Mlijuana na yeye lini na mlijuania wapi? Na kulienda aje?
Hebu mwambie, nielezee mimi ni nani?
Kuja, kuja tafadhali. Anataka sasa utuelezee huyu ni nani.
Mwelezee mimi ni nani?
Tukusikize tu for one.
Time yenye huyu mzee alienda nilikaa for 5 months. Nikashindwa kuvumilia.
Unashindwa kuvumilia.
Nilishindwa.
Hakuwa na kukutosheleza kwa nyumba ama nini basi ilikuwa inaendelea. Fungua tu roho, maybe tuambie. Mimi sina noma na wewe, uko na kila do uko unataka. Hatushughulike na wewe, nataka tuambie your life, only that.
Huyu mzee hakuwa na time yangu hata kidogo. Kazi yake ni kwenda tu kushughulika tu na majob zake na huko. Hata
Ukikosa kutumwa kazi unakosa kwenda. Kazi ukikosa ukitumwa utakosa kwenda. Kazi umetumwa msee. Kwani kazi ndio tulipata tukufanyia?
Lazima mtu afanye job at the end of the day.
na basi aende aoe hiyo.
Ulikuwa unataka wakae na wewe kama yuko job.
Sio mwana reason aje wewe. Eh? Wewe una reason aje wewe? Na reason kama
Na si basi aende uoe hiyo kazi basi.
dwarf. Huyu mzee reason kama dwarf.
Lazima my guy tungekuwekea mama na hiyo nani lazima.
Wewe utapotea.
Saa hii tumekuachia mabakshishi brother. Unajua ni aje?
Niko na jeshi yako hapo ongea.
Tumekuachia bakshishi. Mimi na huwezi niuzia uoga. Mimi nakwambia ni tenje moja unazima mzee. Si ndo makara wa ground. Si ndo wanajeshi wa ground. Lazima tungekuwekea mama.
Nakwambia utajua hiyo maneno.
Baki na yeye.
Wewe sasa hiyo ongea kwa venye unaongea, wewe ongea venye unaongea.
Wewe fanyaje? Baki na yeye my guy.
Lakini masaa yake itafika huyo kijana atakuwa na regret.
Sina mambo. Lakini mimi huwezi niuzia uoga. Huwezi niuzia hata kama wewe ni nani, hata ukuwe ni nani. Hata ukuwe ni mwanajeshi wa New York my guy. Huwezi niuzia uoga.
Hakuna woga mimi nakuuzia. Hizi threat. Atapotea kijana.
Hakuna threats. Na sijasikia threats hapa hivi around.
Lakini usiseme aje mimi nipotee. Tuone nani atapotea mimi na wewe. Wewe si ni unajiita sijui unapigana na Al-Shabaab. Sisi tunapigana na Al-Shabaab wa ground.
Eh? Nguvu ya kusimama unatoa?
Mbona nisisimame?
Nguvu ya kusimama unatoa wapi wewe kwanza wewe?
Mbona nisimame? Wao
Nguvu ya kusimama unatoa wapi wewe?
Wow, it's becoming worse and worse, bro.
Mimi nimemwachia tu mama. Ndio nasema ni mama wako wake, nimemwachia mabakish. Wewe baki na mabakisho yo.
Sawa bro.
Tumekuwekea.
Wacha nibaki nayo bro.
Na hakuna kitu huwezi niambia anything.
Wacha nibaki nayo lakini
Mimi hakuna kitu huwezi niambia. Hawezi niambia anything. Tutafutane basi. Siwe ni mbanga. Siwe ni wewe si ni unajiita military sijui nini. Tutafutane basi. Utajua si ni makara wa ground. Hawezi niambia shit.
utapatikana peke yako na utatafutwa. Utatafutwa. Mimi sikudanganyi.
Sawa bro.
Wewe mimi sikudanganyi. Huyo mtu hata sidhani kama sasa inaweza
Deno, kidogo tu acha tuongelee hapa hivi tulikuwa watatu. Si ni sawa?
Mbaya sana.
Kidogo tu. Kuja hivi, kuja hivi.
Mbaya sana.
Hapo hivyo.
Mbaya sana mzee.
Nikuulize. Kuna kitu Deno hajai kupatia as a man, eh? Hajai kupatia maybe ukaridhika nayo. Acha time.
Sikatai. Sikatai, alinipatia kila kitu, lakini mbona aniachanishe hivyo?
Maybe akienda place alikuwa anaenda, mlikuwa mmeongea?
Yaani ana reason ati nilimwachanisha. Yaani mwanamke ana reason mzee, nilimwachanisha. Unasikia venye na reason?
Yeah.
Na ni kazi nilienda.
Yeah.
Hapo nasema nilimwachanisha. Na nikitoka kwani hiyo nyumba sikuiacha mtu, niliacha na mtu. Huyu mtu ni wapi huyu?
Wewe ulikuwa umeniachia nani?
Nyamaza.
Acha Deno.
Nasikia nimekasirika.
Ni sawa.
Nasikia nimekasirika ukweli. Nasikia nimekasirika.
Enda tu Deno. Enda tu Deno. Acha nipige tu story na yeye tafadhali. Apart from that, ama apart from everyone. Ni sawa. Mimi kuna kitu naweza kuambia. Ukipata mwanaume anakupenda, mwanaume anakupea kila kitu. Haina haja upige around the bush. Hata kama uko na pesa ngapi. Learn to respect mwanaume. Juu saizi.
Sasa unajua mapenzi na pesa ni kitu tofauti.
Yeah.
Sikatai pesa niko nayo na mapenzi nani alikuwa ameniachia nani? Hivyo.
Nikuuliza swali, akienda nje mlikuwa mmeongea?
Sikatai tulikuwa tumeongea naye, lakini mi nilikataa kuvumilia. Nilishindwa na kuvumilia kabisa.
Yeah. Wow. So thank you for your time. Thank you for watching. This one was Wagai Moha Classic TV. Maybe we'll go on, maybe following this story up. Cause kuna mtu anaweza potea. Nataki mtu apotee. Nataka kila mtu akuwe on the line so that naweza nini.
Zangu lazima zirudi. Vitu zangu alitoa kwa nyumba, vitu zangu alitoa kwa nyumba. Lazima arudi. Zenye ulitoa wewe unajua uliiba vitu gani?
Niambie
Wewe ni mwizi, wewe ni ratchet. Wewe kwenda huko. Wewe amenyolewa kama huyu.
basi.
Na mimi sikupata nafasi ya kunyoa, sijui ulinyoa lini. Sijui ulinyoa lini wewe, na usinidhigidhe. Nilikuwa na nywele mrefu, nilikuwa nalipia nywele zake salon kila week, after 2 weeks.
Bro, mabosi hawaleangi nywele.
Ah, mabosi kitu gani? Mabosi hawa ni wezi hawa. Vitu zangu ameiba kila kitu.
Unasema niambie ni pesa ngapi nikurudishie?
Wewe umeiba? Wewe ulijua hujui uliiba vitu gani kwa nyumba wewe? Na pretend na jui. Nyumba amekaa miaka 6. Nilimpata akiwa first year.
Kaa tu chini. So my people, niko Imara Lounge na even I can't tell. Mimi nilikuwa na expect nipatane na mtu different by the way. Na kama unaweza mrudishia maybe aendelee na maisha yake, just go and do it. Si ni sawa? Mimi nakutakia wakati mwema, maybe just let me just go. Ukitaka usaidizi wangu ama ukitaka maybe we talk, utani reach out.
Kuzoea unavyojua kudekeza, najua mwenzangu ashanogea.
Kwanza amaliza kupiga mdomo na kuambia watu vitu zenye hadi
Unaweza tuambia kitu kwa roho yako?
Nayamisi mapenzi yako, nayamisi mama, nayamisi
Ama uniambie kitu kwa roho yako?
simrudishi, mwambie anipeleke mahali anataka.
upole wako.
Deno, anakuambia kurudishi na ufanye venye unataka.
Nayamisi mapenzi yako, nayamisi mama, naumisi upole wako.
Na unaweza fanya venye unataka. Si kuna legal nini? Ifuate tu kama wewe.
Najua kwa maisha magumu, ila mwenzangu ashajaliwa, anavyobadilisha mandinga mwenzako kabaikisi, ila.
Sawa pande. Thank you for watching this one on Wagai Moha Classic TV. We will keep on subscribing. Bye bye for now.